Mji wa Songea ni moja ya miji ambayo inapokea malori mengi makubwa ya mizigo, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa ndani ya siku moja zaidi ya malori 1,000 yanaingia katika mji huo. Na kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya malori, ofisi ya manispaa ya Songea imeanzisha mradi wa ujenzi wa kisasa wa eneo la kuegesha magari makubwa ambao unafanyika katika kata Lilambo na unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.27. Akiongea wakati anafanya ziara kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inatekelezwa katika manispaa ya Songea, mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile amesema mkoa wa Ruvuma ni moja ya mikoa ambayo inazalisha madini aina ya makaa ya mawe kwa wingi na kusababisha malori mengi kuingia katika mji wa Songea, ambapo idadi ya malori ambayo yanaingia katika mji wa Songea ni zaidi ya 1,000 kwa siku. Hivyo ujenzi wa eneo la kuegesha magari makubwa katika kata Lilambo umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.27 na utaenda kuondoa changamoto kubwa ya malori kuegeshwa barabarani ambapo ajali nyingi hutokea.
Nadhani ukiacha Dar es Salaam na Dodoma, hakuna mji mwingine Tanzania unao hosti malori makubwa ya mizigo kama mji wa Songea kwa sasa hivi. Na sababu iko wazi kwamba mkoa umekuwa exposed kwenye uchumi wa madini na hasa makaa ya mawe. Wakati naingia hapa nilikuwa nazungumza na mkuu wa usalama wa barabarani katika mji wetu wa Songea, aniambie tu estimates za malori yanayopita katika mji huu. Malori yanayopita katika mji huu ni zaidi ya 1,000 kwa siku moja. Wanapaki kwenye petrol stations. Barabara zetu na zenyewe nyembamba sana. Matokeo yake nini? Humo barabarani kuna bajaji, humo barabarani kuna bodaboda, humo barabarani kuna mamantilie, humo barabarani kuna machinga. Unasababisha chaos. Kwa kunakuwa na ajali ambazo hazikutarajiwa katika mji. Sasa watu walioenda shule, watumishi wanaojiongeza, wakasema kwa mahitaji yetu sisi hatuhitaji ghorofa wala hatuhitaji sijui ukumbi wa mikutano kwa mji wa Songea, tunahitaji parking. Tutakuwa tuna accommodate magari 94. Bado hii haitatosha hii stand tunayoijenga.
Ujenzi wa eneo la kuegesha magari makubwa unakwenda kuongeza vyanzo vya mapato katika manispaa ya Songea, ambapo mkurugenzi wa manispaa ya Songea Wakili Bashir Mhoja amesema kuna vitu vitano ambavyo vitasaidia kuongeza mapato katika mradi huo, vikiwemo gereji, mgahawa, nyumba ya kulala wageni pamoja na maduka.
Hapa tutakuwa tuna vitu kama vitano hivi vitakavyotuingizia mapato. Hii garage tutai outsource, restaurant tunai outsource, alafu na guest pia itatuingizia mapato na maduka, alafu na ili eneo lenyewe la parking. Kwa hiyo ni chanzo muhimu cha mapato ambacho kuelekea ukusanyaji wa 2 digits, yani kwa maana ya 10 billion and above, ni mradi muhimu sana kwa manispaa yako.
Nao baadhi ya wananchi wa manispaa ya Songea wameishukuru serikali kwa kujenga eneo la kuegesha magari makubwa katika kata Lilambo, ambapo ujenzi huo unakwenda kupunguza matukio ya ajali ambayo yanasababishwa na magari hayo.
Katika jambo ambalo serikali imetutendea haki juu ya swala kujenga stendi ya malori kule Lilambo. Kwanza hapo awali kulikuwa na ajali nyingi ambazo zilizosababishwa na malori kutokana na msongamano na mazingira ambaye hapa katikati ya mji tunapofahamu. Lakini kwa mazingira ambaye baada ya kuona serikali hii changamoto kutoka kwa wananchi wakaamua kutujengea ile stendi kule. Hili ni jambo ambalo wametupunguzia hata zile ajali, lakini pia hata msongamano. Kwa hiyo kwa kusema ukweli, juu ya ile stendi ambayo imejengwa pale ya malori, kwanza ni kwetu imetupunguzia ajali, lakini pili ni chanzo cha mapato ndani ya manispaa. Katika vyanzo vya mapato ndani ya mji wetu wa Songea ikiwepo na ile stendi ya malori pale.
Imekuwa kero hapa mjini, malori yanapaki kila maeneo. Kama mimi usafiri wangu mkubwa ni pikipiki, unakuta sometime unakuta hata sehemu za kupita kupishana na malori inakuwa ni changamoto. Lori imepaki pembezoni mwa barabara na lori inachukua sehemu kubwa ya barabara, kama vile unavyoweza kuona upana wa ile lori. Kimsingi kwamba italeta manufaa makubwa ndani ya manispaa ya Songea, lakini pia wasiishie tu kwenye parking ile ya malori, waitafutie pia na njia mbadala ya malori, maana hapa mjini Songea kwa siku makadirio yanaweza kafika malori hata 900 hadi 1000 kwa makadirio. Kwa hiyo imeshakuwa kero.
Kutoka manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.